Yesu asifiwe.
Tia pembeni
Labda tungependa kujua unaitwa nani kwa majina yako?
chini Meddie Kagere,
Denis Victorian Chambuya.
Denis Victorian Chambuya.
Severin Charles
Denis Victorian Chambuya, ni nini kimekutokea kwenye maisha yako?
ndani maridadi kabisa,
Tokea ugonjwa wa kuanguka.
bao Idi Fadhili toa
Ongeza sauti kidogo.
Nimetokea ugonjwa wa kuanguka
nafasi
Ugonjwa wa kuanguka
ghafla tu mwaka 2008.
mwaka 2008, yaani kifafa cha kuanguka mwaka 2008.
Kifafa.
Wakati huo ukiwa uko wapi?
kuingia mbele sasa kutafuta Kichuya, taku ile maridadi ile ya Yanda
Wakati huo nikiwa narudi kazini, niko
Ndio.
Mboma.
narudi zangu naingia ndani chumbani.
Mm.
Gabriel Kichuya tena Gabriel Michael,
Tatizo hili ndio imenikumba. Nimenunua tikiti kwenye baraza fulani hivi, kulikuwa wanacheza pool, kulikuwa hakuna hata mtu.
Gabriel Michael, Gabriel anatumbukiza ndani kule,
Mm.
Wakaniambia wewe katoa hela hapo hapo, nenda wewe chukua matikiti yako unataka, nenda kwa mbele karibu na nyumba yetu.
Rais Tabu anasukuma nje, Faki Juma.
Mm.
Gabriel
Nimemkuta mamangu mzazi
Ndio.
tumbukiza tena nyingine ya pili,
amekaa tu peke yake, nikawa nimemsubiria, nimempa tikiti na yeye, mimi nikatoka zangu nikaenda zangu nyumba ambayo nilipanga,
ameshindwa kuwahi ile pote. Chama Lawama Amri Msenda,
Mm.
nikaingia ndani nikamkuta mtu wangu ambaye ndiye alikuwa mchumba wangu.
lakini bado wanapiga presha wao.
Ndio.
Mzee anasema subiri kwanza, bila shaka kuna jambo.
Nilipokaa nikamwambia leo upo hapa leo, kaja kufanya usafi.
Mm.
Nikamwambia haya vizuri. Tumekaa pale na alikuwa amjui hata mamangu mzazi.
Inaonekana kuna jambo kwenye gloves za goalkeeper Amadi.
Mm.
Tukakaa hapa tukaongea ongea, tulivyoongea
Ndio wala haina tatizo, ngoja kuletee huyu bwana.
Mm.
nashangaa ghafla tatizo imenikumba,
Sababu mkono panga panga
Mm.
nikawa napuputika kabisa ndani kama pua alikatwa alivichinjwa kama alivipuputika vile, ndio kama nimepuputika, povu linanitoka sana mdomoni.
tani tani ile unaambiwa usibadilishe vile.
Povu la kutoka mdomoni. Wakati huo upo na huyo mchumba wako ndani.
Na huyo mchumba wangu ndani.
Aise, kwa baada ya hapo
Achimuliwa goalkeeper Murtala Hamadi
Yule binti kama kutoka alikuwa hataki ajue mama, lakini katoka kamfuata huyu mama, kamfuata mama.
atakuwa tayari kabumbu liendelee.
mm.
Moja Gabriel
Jamani, kwa jina kule tunajulikana kwa jina la Fikiri.
Kaheta hapa katika ile offside ya kwanza kabisa,
Jamani, njoeni kumuone Fikiri jinsi alivyo huko ndani. Akatoka mama, wakaja watu kibao, wakaja ndani wakaniona mimi na puputika na povu linatoka mdomoni.
ndipo linatengenezewa katika kuijuka
Mama akatoka nje akakuta nyumba, akakuta ndani kwenye nyumba ya jirani fulani hivi
T
Mm.
kulikuwa hakujalimwa, kuna majani, si majani gani yale, akataka chuma akakamua kamua akanipakaza mwili mzima,
Harrison tena tumbukiza ndefu kule lango la chama la wana, naikataa ile Severin Charles
Mm.
anauangusha kabisa kwenye eneo lao, wanapoteza wenyewe.
nikakaa nikatulia, lakini nikashangaa ndio hivyo, bado tatizo bado vile vile tu.
White
Tatizo liko bado vile vile.
Lakini nikawa nimetulia, ikawa kwa kila siku ikawa mara saba
anauondosha ngoma Aldin Abdurrahman Shaibu anapoteza,
Kwa siku unadondoka mara 7.
mara saba,
imetangulizwa ndefu ndani kule,
Kwa siku
mara saba,
Kauzini golikipa Bernard Kapelani anapoteza tayari kwa offside.
unadondoka mara 7. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni unadondoka
Naye ameiona
ndio hivyo nadondoka mara saba.
mara 7.
Tabora
Sasa wakati unadondoka mara 7, kazini ilikuwaje?
kwa mbili mpaka sasa.
Kazi niliacha, ndo nimeiacha ile.
Sharaf Aldin
Kwa kazi ikabidi uache.
Mara kwanza ilikuwa yani ndio hivyo, ikawa nagandishwa tu nagandishwa tu, maana ndo nikaamua ndo wakaamua kunidondosha kabisa, ndio hivyo.
Shante
Aise,
Maana kila nikienda sehemu ndo naganda, nasimama tu nimeganda,
Kauzini Kenneth Juma
uendi mbele wala unasimama.
tuliza mpira ule Gongo panga mwamuzi bwana
nasimama sijui hapa. Watu wanakuja wanashangaa, wewe vipi umekaa hapa barabarani? Magari kibao wanasimama, namshukuru Mungu. Yaani na malaika wote wananilinda, watu wanasimama na magari yao, wananitoa wananiweka pembeni, wakaniweka
ya kupiga Paki United wote ni tumbukiza
Kwa hiyo
hivyo nika
ndani kule, nagonga kichwa lakini inakuwa tayari kwa
unakwenda barabarani unatembea,
alafu
kushapotea, ni offside.
alafu ukifika katikati ya barabara unasimama.
nasimama
Kwa lengo la kusimama wewe mwenyewe unakuwa haujielewi.
sijielewi.
I say.
Ikawa hivyo, ikafu ikaja ndo kaja kudondokaga, ndo hivyo ikawa ndo nadondoka tu
Mazuzu zimekwisha potea mara mbili sasa.
Kwa baada ya kutoka kwenye kusimama ukaingia kwenye kudondoka kwa siku mara 7.
kwenye kudondoka tu kwa siku mara saba
Tyron Santos
Uko unadondoka muda maalum ama kila muda wowote unadondoka?
kila muda wote.
Abdurrahman Shaibu
Yaani si hata siku hata dakika yenyewe sijui, ndo naweza nikakaa hata dakika mbili tatu nadondoka.
Unadondoka.
Nikifika mara saba na pale nataka tulia usiku hiyo natulia zangu.
anaweka pembeni kuondosha Ibrahim Ajibu Bomba
Hai.
Ikawa hivyo ndani tu nakaa. Ikawa hivyo nimehangaikiwa na mama kwa waganga, hakuna chochote.
ongeza moja kwanza, anageuza hapo sasa tena Ajibu tumbukiza ndani kule,
Kwa hiyo tangu
Sema tu
Kauzini Chama
2008 mpaka leo 2020 kwa
mwaka 2020 ile
Panga
matatizo bado yapo.
matatizo yalikuwa bado yapo.
Kwa hiyo ni takriban miaka 12 unateseka na kudondoka.
iweka maridadi kwake nani katika mradi, lakini Kenneth Juma toa
Sasa baada ya hapo mchumba wako mliendelea naye tena kwenye mahusiano?
Severin Charles panga panga
Kila nikimwona nikimsalimia haitikii, hataki.
Hakutaki.
wanapanga yeye sasa. Haya, Kichuya
Aise.
Nilifungwa sana, ndio hivyo, ndio sijajua ndio yeye ndio alofanya kitendo hicho au ni nani.
ameiweka ndefu ndani kule, cheza golikipa maridadi Murtala Hamadi
Wengine wanasema ni mtu wa karibu sana ndani ya familia yako, sijajua ni nani ndani ya familia yangu
Mm.
anagezewa Amri Kapteni
hapa sasa. Wengine ndio wanasema kuna watu hapo wanaolima Wanatumia nyota yako wewe, ndio hivyo.
Senda Shughuli wake ya kufanya. Maulid Fadhili
Kuna watu wanakwambia, kuna watu ambao wanalima ndio wanayetumia nyota yako wewe.
Nyota yako wewe, kwa waganga kote navitembea, mtu karibu sana ndani ya familia yako.
tumbukiza ndefu ndani huku,
Ndio.
imepita bila kupigwa
Sasa baada ya hapo nini kiliendelea?
kwenda kurusha Simba sasa.
Hakuna chochote kilichoendelea. Maana ndo nikawa ndo nimeenda nikawa nahangaika vizuri kwa waganga.
Fadhili Michael,
Uliwahi kwenda hospitalini?
Hospitali nimeenda natumia dawa za hospitali, hakuna chochote.
Hauponi.
Siponi.
Na madaktari wakawa wanakuambia unaumwa ugonjwa gani?
Madaktari akasema utumia tu hizi dawa.
Gabriel Yeshua tena
Umeze tu dawa.
Wewe tumia tu.
Kevin Juma,
Nikawa natumia tu ndio hivyo hivyo, nikaamua kwenda kwa waganga hivyo hivyo, lakini nikaamua kukata vile kwa waganga, nikaamua kwenda kwa mlokole.
Tyron Santos, Sharaf Aldin, Abdurrahman Shaibu,
Kuna mlokole mmoja ndio siku hiyo ndo kanikuta mpaka nikaenda nikawa naondoka, tunaondoka.
Kenson Fraga
Kwa ulivyoenda kwa mlokole ikawaje?
Kwa ikawa ndo kuna siku nimedondoka sehemu, kuna mlokole alikuwa anahubiri sehemu, kaniona, wakaniokota kaniweka kwao, wakaanza kuniombea.
kwenda kurusha chama la wana Stand United, beki wa kulia Severini Charles
Walivyoniombea sasa sijajijua pale kama ni mimi au ni shetani. Nikawa naendelea kuja vizuri, lakini bado nadhani ni malaika tu ndio ndio ananisababisha labda nifike pale pengine.
kamwacha ile mpira usema mwenyewe Chuma Wilson
Nikawa naendelea vizuri, hasa nikawa nacheua sana, natoa mkojo sana.
Ibrahim Jibu Severini Charles
Yani mkojo nacheua sana siku hiyo, nakojoa sana.
Sharaf Aldin
Nakojoa.
Nilivyokuchunguza mwili wako nimegundua kwamba una makovu mengi sana ambayo mengine nayaona yapo huku
katikati kwa Mwete sogea sogea Isheta
Na ni kweli kabisa.
hata kwenye mikono yako kama unavyoona kuna makovu mengi sana haya.
Tumia sokoni Tyron Santos bado anakwenda kwa chama la wana
Haya labda ni makovu ya nini? Pengine mtazamaji angetenda kujua haya yote ni makovu ya nini?
haraka kupiga zaidi Abdi Mwete Mwete Tazur
Ndio hapa nashindwa kuelewa. Maana siku hapa ndo nikakuta kitu, yani nashangaa kama kitu kimekuja kimiujiza ghafla, kikaja kunikamata, nikajishika hapa kwa nguvu sana, mwenyewe sijielewi hapa, nakuja nishangaa hapa nini?
chagua ile nzuri, lakini bado si nzuri sana. Sasa
Ukajishika wapi?
Dakika
Nikajishika hapa.
Kwa yaani hiyo umejishika kwa mikono yako mwenyewe
Nikaji kwa mikono yangu nikajitolea, Sababu
Wameanza tena safari nyingine.
ukawa umetoa hiyo nyama.
nikatoa yenyewe nikashangaa.
Pembeni huku Ibrahim Ajibu Metoka, nafasi sasa kwa Simba naye anakuja tena kwa ndani, bado Ibra anapandisha upande kule kwa Kichuya.
Sasa kwa nini wao wote narudi nyumbani, nimepata fahamu, narudi nyumbani, mzazi wangu ananiambia umeungua moto hapa. Nikamwambia nimeungua moto kweli hapa?
Kichuya
Ndio sijajua, wakati mimi nilikuwa sehemu nzuri kabisa.
I say.
Bwana akaniambia umeungua moto.
I say. Na huku kwenye mikono naona pia, huku naona mkono huku pia umeungua
Na huko mkono hapa nimeungua maji ya moto.
huu maji ya moto.
Nilipewa dawa ya kujifukiza.
Ulipewa dawa ya kujifukiza.
Isheta
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona mkono huu ulivyoungua, haya ni maji ya moto ambayo Bwana Denis anasema alipewa dawa ya kujifukiza, na baada ya kupewa dawa ya kujifukiza nini kikatokea mpaka mikono imekuwa namna hii?
Ibra anaondosha kabumbu Abdi Mwete Shaibu Ilunga
Ndio nilivijitumbukizia tu mkononi na kwenye nani chungu kile ambacho
anaondosha Steven Brown Chuma Kibweba Maulid Fadhili
Kuna dawa.
kuna dawa.
Kwa ulivyotumbukiza,
Maana nilikuwa nataka nijitumbukizie uso kama malaika tu limenishinda, limemshinda shetani, ndo nimetumbukiza mkono, wakaja wakanishika haraka nikaoneka pembeni.
kwa hiyo maana yake kile chungu kilikuwa kina maji ya moto na lengo ujifukizie kwa maagizo ya mganga wa kienyeji, lakini wewe ukaja ukawa unajisikia kitu kama utumbukize kichwa,
Chama la wana pembeni
Sio mimi hapo nilikuwa sijielewi kabisa.
si ndio? Yaani unajisikia tu labda utumbukize kichwa ama ndio baadaye ukakuta umetumbukiza
kwenye timu yetu pale Juma Kishuleni
Mkono.
mikono yako, mikono ndio ukawa umeungua.
Kamwe
I say.
Tembeza nani
Sasa mimi nimekuona umekamata jiwe kwenye mkono wako.
anataka kupiga kama na hasira na kameraman wa nyumba kumi
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hili ni jiwe jeupe na kipande cha mti kidogo.
shughuli ile Maulid Fadhili
Pengine mtazamaji angependa kujua hili jiwe lina kazi gani kuna kazi gani kwako, ama ungemuelezea kidogo mpaka ni wapi hili jiwe wewe umelipata mpaka leo wewe hili jiwe unalo.
bado ni bila bila, 20 dakika hakiko Ibrahim Ajibu Bigo katika graphical center mahesabu tu upande HB Hassan Dilunga Kapomba mmoja kama anakula mlenda alafu inakataa chama
Nilijua nilipata kiogosi upande wa mlimani. Kuna babu mmoja, yule babu ndio jina lake nimelisahau. Ndo nashangaa, ndo akasema, nikafika naye nikaenda naye mama kule.
Edwin Juma arudisha huko huko alipokataa
Kule nikaenda naye mama akasema, akaongea naye yeye tu. Alivyoongea naye ndo akaniita.
haujatoka Demo Kakolanya
Haya, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Denis Victor Chambuya. Ukoo wako, ukoo wangu ndo kina Chambuya. Babako anaitwa nani? Victorian. Haya. Kwa hiyo babako nampenda sana?
Mashati Konywa.
Nikamwambia ndio, wangu nampenda sana. Haya.
Haya, chama la wana captain yule Amri Mseda Robert Adani wanajipanga
Ah, ukiliona hili jiwe utakuwa ndo vizuri, utakuwa huyu kama ndo mlinzi wako.
Ongeza sauti kidogo.
Chako. Utakuwa huyu ni mlinzi wako ndani ya familia, ndani ya familia yenu.
sana
Baba yako yuko hai, ameshakufa?
Ameshakufa.
Kwa hiyo maana yake hilo jiwe ukapewa kama mlinzi kwenye
Urembo siku hizi sio kupaka mafuta, watu wanapiga na foundation.
Ndo akalivunja, akanifumba macho, akaniambia haya, hapa tuke sentimita ngapi hapa?
Ilikuwa nzuri sana ile. Mradi Sule. Kwa mfungaji wote ligi ana magoli mengi zaidi kwenye timu hii kwenye ligi daraja la kwanza.
Ile kumbukumbu kwa nimesahau kati ya 40 au 75, kitu kama hicho nakumbuka.
Magoli mengi kwenye timu hii, sio ligi nzima.
Imefika hivyo alivyorusha, akaniambia haya, fumba macho, tafuta ulione.
Yela Ngoma kwenye ligi nzima, kwenye kundi B
Nikafumba macho nikatafuta nikaliona. Akasema umefanikiwa, basi ndio huyo ndio ulinzi wako.
wanaongoza kwenye jadwali la fao.
Ukienda sehemu yoyote
Haya, Maulidi anatumbukiza ndani kule, nafasi ile cheza maridadi sana Haruna Shamte.
utakuwa ndo kwa mganga haya, kwa walokole haya, ukifanikiwa hakuna mtu yote atakayemzuru.
Almanusura kapteni aingie nao.
Yaani maana yake sasa ili jiwe akakwambia fumba macho ukiwa kwa mganga wa kienyeji pale, yeye akalirusha mbele yako.
Chama la wana wamerudi tena kushinda. Shambulia kwanza Senda tumbukiza ndani kule.
Kwa hiyo wewe ukalitafuta ili jiwe kwa kutumia ukiwa umefumba macho, unalipapasa mpaka ukalipata.
Mwamuzi anasema weka pembeni hapo. Amepiga nia Simba. Kwa Simba analalamika.
Ulipolipata akakwambia hili jiwe sasa ndio ulinzi wako, ambalo sasa hata ukienda sehemu yoyote, iwe ni kanisani ama kwa mganga wa kienyeji, maana yake hawataweza kukusaidia.
Mwamuzi anasema yeye ameonekana kama mchezaji Maradona pale. Kona ile ya Amri ya Amri anaweza kucheza Maradona.
Ila hili jiwe ndio ulinzi sasa,
Ndio ulinzi.
Yani kufunga kwa mkono.
ndio ulinzi wako.
Hakuna kitu chochote kitakachokuzuru wewe.
Gerson Ka,
Kwa hiyo hakuna chochote kitakachokuzuru
Maana yoyote atakayefanya kitu kitakuwa kama ni shaba yako.
Gadiel Michael, Kichuya yuko mbele na Kagere anawaona
Maana sasa ndio sijaelewa, ndio siku hiyo kuna siku nilitoka usiku saa 7, mvua ilikuwa inanyesha, nilikuwa naweka vizuri kwenye mlango wangu
anapoteza. Zama ngoma panga panga.
kikaratasi nani kinguo ili maji yasingie kwa ndani.
Waita
Nikashangaa kimenipiga kitu, nikasema he, nikalia sana, nikamtaja babangu, baba, baba nakuja, baba nakuja sasa hivi nakuja, baba nakuja, nakuja, baba nakufa, nakufa, nakuja, nakuja, nakuja.
Shaibu, Gerson Ka, Shaibu, Kilunga, Shaibu,
Nikatoka pale, nikatoka nikakimbilia kwa nyumba ya jirani, nikaenda kuna nani, nikaenda kuna kitu kimenikwaruza kwa hapa
Gadiel bado tolewa nje mpira ule Nasreddine Charles.
kwenye miguu.
kwenye miguu, Kilivyonikwaruza ndo kakawa damu haijatoka.
Na Kamasa eneo lake la ulinzi Nasreddine Charles.
Nifikimbilia nyumba ya jirani, wakanishikia wakasema muamini Mungu tu, usio kwa lokole, endelea kuomba kuomba tu.
Kona ya kwanza Simba anakwenda kupiga. Wenyewe ameshapigiwa mbili mpaka sasa.
Nikaomba, wakatulia pale, wakaniambia mwili wako vipi, wa baridi kabisa?
Ibrahim Ajibu Igoma.
Nikamwambia mwili wangu hamna, wa joto. Haya, nenda ndani kalale.
Ajibu anatumbukiza ndani kule,
Nikatoka pale tena,
Lakini baada ya kupewa hilo jiwe matatizo yako yaliisha.
anaambia Chamala. Juma alipanda mbele.
alikuwa hajaisha, nilikuwa bado na tatizo tu.
Alichofanya kwenda
Kwa hiyo maanake
Ili hiyo ndo alishikilia mamangu, alilificha ndani ya
kuhakikisha kwamba mpira wanarusha wao.
kwa mamako akawa analo hilo jiwe.
mkono.
Kwa hiyo hilo jiwe halijafanyika kuwa msaada bado kwenye maisha yako.
Kwenye maisha yangu.
Sasa nini kimetokea sasa kwenye maisha yako mpaka leo upo kwenye kanisa hili la Ufufuo na Uzima hapa Ifakara?
Santos kaiongeza kichwa. Mabeki watatu wamecheza wenyewe. Anarusha tena Juma, anatoa Tao Santos.
Ni jambo gani ambalo Yesu amekutendea mpaka leo sasa ukaamua kuleta hilo jiwe na wewe kuamua kukimbilia kwa Yesu hapa Ufufuo na Uzima Ifakara?
Wameamua kutokumbuka baada ya mkoba wao. Chama na mchezaji tu.
Nimeona kwa sababu kule nani sehemu ambayo nilienda nikakuta kweli nilivyoombewa, nikakuta kweli kwanza nilikuwa sina fahamu kabisa.
Ishengoma. Kabili Maulid.
Nikakuta nikitembea nikatembea hapa na pale, utaona naweza nikarudi na upasahau, njia niliyopita ilikuwa wapi ile?
Kamba ziwa mbili zile na mwamuzi kaziona.
Ile njia naisahau zote, lakini sasa hivi nashukuru nilivyoenda kanisa, ndo kuna kanisa ya Ebeneza lipo Mombasa kabisa kule.
Ikiwa zote mbili wanataka kwenda kule Pius Ishengoma.
Ndo kule aliniombea ndo nikafunika kichwa kilikuwa kinavumaga sana, nikasema ni kama kimejifunika hivi.
Dhahiri Paul.
Kimejifunika hivi, nimeshukuru Mungu ndo nikawa na ufahamu nimeupata pale.
Mwamuzi akiita madaktari
Kila nikitembea kote ufahamu na wajua, hata ambao nilikuwa nao karibu wote nawajua, lakini mwanzo pale nilikuwa siwajui kabisa.
matabibu wa John Maulid. Beki wa kushoto wa Stand United Pius Ishengoma.
Wananiita wao, wanaanza kuniita fulani, wanajua jina fikiri, hawajui jina ile ambalo ndio batizwa Denis. Fikiri vipi? Nikamwambia wewe nani kwanza? Unijui?
Mzima tokeni huku upande wa mashariki ili kabumbu liweze kuendelea.
Unijui? Na fulani, nitajie jina tu fulani, sawa. Na washukuru. Ikawa hivyo ndo nikawa naenda kule. Sasa nikawa naendaga kule, sasa
Ya mambo yanafurahisha sana kwenye soka ni mtu ameumia na anapewa kadi ya nyekundu.
ndo hicho. Kuna kipindi nilimpigia simu, alipokea mtu mwingine mwanamke, huyo mchungaji ambaye ni tatizo lilikuwa shamba, nikamwambia naenda shamba, akasema shamba naenda tu kalime.
Mashabiki bado wako wametulia, subiria tu.
Nikamwambia sawa.
Sasa Denis, mimi nataka nikuombee sasa.
Upande wa Simba kama kawaida, ngoma vinaendelea mwanzo mwisho.
Najua tumeshaomba sana. Yaani nataka nikuombee, nikutenge na haya hii mikataba. Hii ni mikataba ya kichawi.
Piga free kick moja kwa moja na kwenda nje moja kwa moja vile vile.
Kama ndugu mtazamaji unavyoona, hicho hapo ni kijiti na hilo hapo ni jiwe ambalo amepewa na mganga.
Ikisemekana kwamba huu ndio ulinzi wa Denis, ili Denis asizuilike na jambo lolote lile baya.
Beno Sharaf Aldin Shaibu
Lakini baada ya kupewa jiwe hili amekaa nalo nyumbani kwake, lakini bado matatizo yanamkumba na matatizo yanayo.
Ileta beki Rudishiwa tena Haruna Shamte
Na pengine labda Denis uambie watu
Dilunga cheza mtu tena anarudisha Dilunga ndani ya boksi.
kuacha tatizo la kudondoka.
Dilunga bado anao tena yeye ndani ya boksi,
Pia umeniambia huwa una tatizo la kuongea mwenyewe. Hilo tatizo inakuwaje?
Kuongea
anarudisha kule tena Haruna Shamte anaitumbukiza ndefu ndani kule, ajitosa beki mzima mzima,
Una kawaida unaweza ukatembea vitu vikaongea ndani yako,
ndo toka jana, lakini ndo naona ule nani hakuna kuja aliji, ndo hapo nashindwa kuelewa.
ondosha Chabalala, Captain Msenga
lakini una shida, unaweza kipindi cha nyuma unaweza ukakaa ukashangaa unaongea tu mwenyewe.
arusha mbele kwa HB anaitumbukiza chini chini, bado inazagazagaa.
Ilianza siku mbili hizi tu ndio tatizo kuja tena pale uliniombea wewe ile usiku ule pale uliniombea wewe pale uliniombea, ndo nimeshangaa, ndo hivyo hivyo vikaanza kusema hivyo pale
Miraji anarudisha chini, Ishaitoni
Vinaweza kuongea
nyumbani.
Azoni Goni Panga
kwamba nani,
Na nataja kabisa mimi mama baba natoka na mimi mama baba natoka, ndo nikawa nataja hivyo.
poteza Azuri Kichuya Shiza Ramadhani Gabriel Michael
mama vai, mama vai natoka. Basi Yesu amekusaidia. Mimi nataka nikuombee, nikutenge na hii mikataba ya kifamilia, mikataba ya kichawi, na nikutoe sasa kwenye laana za familia.
Bwana Ibrahim Ajibu Kevin Juma Tanga
Ukiwa na vitu kama hivi, huu sio ulinzi wa kimungu, huu sio ulinzi wa kimungu huu, bali huu ni ulinzi wa kishetani.
cheza pembeni kule HB, beki wa kulia Haruna Shamte, HB anaurudisha Sharaf LD
Ninaamini kabisa jana nimekuongoza maombi ya toba.
anaanguka peke yake,
Maana yake Yesu amekuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza na amekuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
bado akipata anapiga mpira ndefu mbele kule yuko Miraji Saleh Paulo Santos anacheza kuingiza Kaya
Sasa ni kazi yako Denis wewe kudumu katika maombi mara kwa mara, kudumu kwenye kujifunza neno la Mungu, ili kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda Yesu azidi kukufungua.
anguza kule kumtafuta Minenye ndani ya boksi, tumbukiza ndani tena kule offside. Kagere alijisahau akabaki, aliporudi tu ndio hivyo, wakati boksi uliosimama
Baba yako alishakufa miaka mingi imepita, bado mdogo kabisa umekufa, na
Miaka mimi nikawa bado mdogo kabisa.
mara mtoto aliondoka,
bado mganga wa kienyeji bado wewe unaendelea kumuona baba yako. Maana yake ili jiwe uliokuwa umepewa kwamba ukifikisha baada ya umri fulani na wewe umfuate baba yako.
kuna mtu aliingia
Lakini mimi sasa nataka tuombe tufute hiyo mauti iliyotengenezwa kwamba usifikishe miaka 40.
Haruna Shamte yule beki wa kulia wa Simba,
Amina Denis.
Simba akiongoza kwa offside mpaka sasa, wanaotema
Amina.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
unapiga mbali sana Miraji Saleh, umesema mtu kabla mpira hujafika.
Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu,
Karibu
Sharaf Eldin
uwe ni Bwana na Mwokozi
wewe Bwana na Mwokozi
ndefu ndani kule Kichuya amejiwekea tena ndani kule,
binafsi wa maisha yangu.
wa maisha yangu.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
nafasi kubwa ile Kichuya,
ninakataa kuwa mtumwa wa magonjwa, ninakataa kuwa
ninakataa kuwa mtumwa wa magonjwa, ninakataa
ajali
mtumwa
kuwa
ikatengenezwa ya kipa na
wa kuzimu
wa kuzimu
beki
kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Kila magonjwa ya kutengeneza, magonjwa ya
Kila magonjwa ya kutengeneza,
yule amewezea pale
kichawi,
magonjwa ya kichawi,
kwamba akapiga shoshoti
magonjwa ya kishetani, magonjwa ya kuzimu yaliyopandwa kwenye maisha yangu,
magonjwa ya kishetani, magonjwa ya kuzimu yaliyopandwa kwenye maisha yangu,
beki akautoa nje,
kwenye maisha yangu, ninayavunja, ninayavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwenye maisha yangu, ninayavunja, ninayavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kifafa cha kutengeneza ninakivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kifafa kutengeneza nakivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi,
Magonjwa ya Kristo,
mambo ikiendelea kwa beki
magonjwa ya kutengeneza ninayavunja kwa damu ya Yesu,
magonjwa ya kutengeneza ninayavunja kwa damu ya Yesu,
Kichuya Ilunga
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
kwa damu ya Yesu,
Sharaf Eldin
Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
anakosa namna ya uzuri wa
Kila ulinzi wa
Kila ulinzi
jiwe
kishetani kwenye maisha yangu
wa kishetani maisha yangu
kumwacha ajibu mbele ya Kagere, yake watakuwa wafanye nini?
ninausambaratisha, nausambaratisha.
Ni maelekezo tu hayo yanaendelea kupatiwa.
Ulinzi wa kichawi, ulinzi wa mawe, ulinzi wa kijiti,
ulinzi wa kichawi, ulinzi wa mawe,
Amesimama beki wa kulia Cedric Charles
ulinzi wa majoka, ninauvunja, ninauvunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
ulinzi wa majoka, ninauvunja, nimeuvunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninatengwa leo, ninatengwa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninatengwa leo, ninatengwa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Imeandikwa, kwa
Imeandikwa,
msubiri bado nao kusubiria goli
kusudi hili Mwana wa Mungu amedhihirishwa ili
kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa
wale wenyewe kushangilia
azivunje
ili azivunje
mwanzo mwisho, wanaburudika uwanjani,
kila kazi za Ibilisi.
kila kazi ya Ibilisi.
subiria matokeo basi
Mimi Denis ninazivunja kila kazi za
Mimi Denis ninavivunja Kila kazi
Rahmani
kichawi, kila kazi za kuzimu, kila kazi
za kichawi, kila kazi za kuzimu, kila kazi, kila kazi
hakika yeye tu
za kuzimu
za kuzimu
kamaliza kutoa cross
zilizofanyika kwenye maisha yangu, ninazivunja, nazivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
zilizofanyika kwenye maisha yangu ninazivunja, ninazivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninang'oa kila uharibifu wa kishetani
Ninang'oa kila uharibifu wa kishetani
kutoka mikoa mbalimbali
kwenye maisha yangu, ninang'oa kila
kwenye maisha yangu, ninang'oa
kwa ajili ya kuendelea
pando
kila pando
kutoa vision ya na wenzake.
lililopandwa kwenye maisha yangu, ninang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
lililopandwa kwenye maisha yangu, ninang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tena imeandikwa, kwa kupigwa kwako mimi Denisi nimepona.
Tena imeandikwa, kupigwa kwako mimi Denisi nimepona.
Ninaamuru
Faulu ile
Ninaamuru kuanzia leo mimi
kuanzia leo mimi niwe mzima,
ilianza pale pale kwa Jibu
niwe mzima,
mimi niwe mzima
Kimbo kile
mimi niwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
ile kwa
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
bado nao Maulid Fadhili
kwa jina la Yesu.
Ninavunja kila mikataba
Ninavunja kila mikataba
Kagere kule kwa Miraji
ya kichawi,
ya kichawi,
Suleiman.
ninaivunja kila
ninaivunja
Miraji
mikataba ya kiganga iliyofanyika kwenye maisha yangu, kila manuizo
kila mikataba ya kiganga iliyofanyika kwenye maisha yangu, kila manuizo
Miraji akaweka mpira chini.
yaliyofanyika kwenye maisha yangu, ninayavunja, nayavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
yaliyofanyika kwenye maisha yangu ninayavunja, nayavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Faulu ya kwenda kwenye timu ya
Asante Bwana Yesu kwa
Asante Bwana Yesu kwa
Mathare United.
kunisaidia, kwa kunisaidia, kwa kuniweka kuwa huru kwa damu ya Yesu.
kunisaidia, kunisaidia, kuniweka kuwa huru kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Fumba macho yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya Denis, kwa damu ya mwanakondoo.
Kwenda kurusha Gadiel
Ninaamuru sasa kila ulinzi wa kishetani, ulinzi wa majoka, ulinzi wa kichawi, ulinzi wa kishetani aliyowekewa kupitia kwenye mawe, kupitia kwenye kijiti, siku ya leo ninauvunja kwa damu ya Yesu.
Fred Kagere weka vizuri Chama Mathare United. Kenneth Juma wote kakurusha upande Pata Uwali Mshenga nafasi hiyo. Louis Shengoma anatuma salamu huko anazikataa kupokeza.
Nauvunja ewe ulinzi wa kishetani,
Onyesha tena Gerson Haruna Shute
vunjika haraka kwa damu ya mwanakondoo, vunjika kwa jina la Yesu.
Gerson Fraga
Ewe ulinzi wa kishetani, ulinzi wa kishetani, ulinzi wa kishetani, pigwa wote kwa jina la Yesu,
Ibrahim Ajibu Jibu Gomba na Ucho Pembezoni kule kumtafuta Kagere beki
pigwa wote kwa jina la Yesu.
Kagere anatumbukiza ndefu ndani kule Innocent
Navunja ulinzi wako, navunja ulinzi wote, na uvunja ulinzi.
Tosha yote bado kwenye lango la Simba.
Ewe joka ulokaa ndani ya Denis, joka unampa kifafa, jini unaleta kifafa kwa Denis ili adondoke, ili afe kabla ya wakati wake, afe kabla ya muda wake.
Gerson Fraga Gerson jaribu bado huku kwa Gadiel Michael ameupata Gadiel
Ninakupiga haka, tweka kwa jina la Yesu,
apata kona nyingine Simba.
tweka kwa jina la Yesu, tweka kwa jina la Yesu. Naongea na joka la kifafa, naongea na ewe roho ya kifafa, naongea na ewe roho ya kifafa uliokaa kwa mwili wa Denis, uliokaa kwenye moyo, uliokaa kwenye tumbo, uliokaa kwenye tumbo, kwenye miguu yake, tweka,
Kona ya pili wanasawazisha idadi ya kona. Ibrahim Ajibu Gomba kama alivyofanya awali, arudia tena, ameanza fupi kule kichwa ya Ibra
tweka haraka kwa jina la Yesu,
kiki
tweka kwa jina la Yesu, tweka kwa jina la Yesu. Naamuru kuanzia leo kwa damu ya mwanakondoo, kwa kupigwa kwa Yesu wewe umekuwa mzima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kufunika kwa damu ya mwanakondoo.
tizama na mtu maridadi Ibra cheza mjemaliza Kajeba Kumbulika Kagere chini Ahmad Murtala
Waganga na wachawi hawatakuona tena kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Maliwa
Sema amen. Yesu amekusaidia Denis. Sema amen. Kwa hiyo usiache kuomba, usiache kulitia jina la Bwana siku zote za maisha yako.
Mwanyanyuka baba ndio kubwa huo.
Amen. Amen.